Naam, na karibu katika TheGLITCH ya Marble Africa, langu jina ni Nazareth K. Pembeni yangu ni mkurugenzi mtendaji wa Auto Solution Limited. Tuko naye hapa tuenda kuelezea mambo baadhi ambayo yamepelekea hadi leo tunaiona Auto ikiwa inafanya mambo tofauti tofauti katika jamii. Heshima yako mkubwa. Naam, karibu.
Asante, asante, asante.
Kwa ambao hawakufahamu, pengine ujitambulishe.
Asante. Kwa ambao wanifahamu kwa majina, naitwa Mtunda Haruna Balela, ni mfanyabiashara na ni mkurugenzi CEO wa Auto Solution Limited, ila pia ni mtaalamu. Yes, kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya ardhi. Nimehitimu katika chuo kikuu cha Ardhi University katika idara ya sayansi ya mipango miji na vijiji.
Asante. Dhamira kuu hapa mezani kwetu ni kujadili na kufahamu kwa undani zaidi kuhusu Auto Solution Limited ambayo imejikita katika sekta mbalimbali za maendeleo. Kwa nini Auto?
Yes, Auto Solution Limited ni kampuni ambayo imekuja kutoa mwanga, imekuja kuleta mabadiliko yanayoendana na karne tulionayo. Nadhani mnafahamu ndugu mwandishi, tuko katika karne ya 21, karne ambayo kwa sasa kila mtu anatumia smartphone kwa asilimia kubwa sana. Watanzania tunatumia smartphone na tunatumia internet. Kwa hiyo Auto Solution imekuja kuleta mbadala, kuleta urahisi wa kupunguza movement za watu kutoka mikoani, kutoka nchi za nje, kutoka hata eneo la hili hili Dar es Salaam, ili kuweza kupata huduma kwa urahisi zaidi kutumia internet.
Okay, ukiwa kama mkurugenzi, ni upungufu gani uliuona katika sekta hizi ukasema kuna haja ya kuwepo kwa kitu kama hiki?
Yes. Cha kwanza tulichokiona Auto Solution Limited na tukaona kuna ulazima zaidi wa kuja na hii solution ni kwa sababu cha kwanza tulichokiona sisi ni uaminifu. Katika suala la internet kumetokea sana, kuna wafanyabiashara ambao wengine si waaminifu, hivyo inatokea kuwa na imani ndogo katika biashara zinazosema biashara za mitandaoni, lakini ni soko ambalo kwa ujumla kwa duniani ndo soko kubwa sana.
Okay, sawa. Hiyo Auto kama Auto inajihusisha na nini zaidi kwa mtu ambaye pengine angependa kufanya kazi na nyie kwa wakati huu?
Yes, swali zuri sana ndugu mwandishi. Auto Solution Limited tunajihusisha na kutoa suluhisho katika nyanja mbalimbali kwa kutumia e-commerce, na tunatoa solution katika maeneo mbalimbali kama tunavyoona katika bango letu hapa. Tunajishughulisha na masuala ya usafiri na usafirishaji, masuala ya ardhi, tunajihusisha na masuala ya digital marketing, tunajihusisha na masuala ya ujenzi na kutoa ushauri, ushauri wa biashara, ushauri mbalimbali.
Elimu ni dhahiri, tunailenga jamii ambayo asilimia kubwa wanahitaji kupata ufahamu kuhusiana na masuala ya biashara. Kwa ambaye hafahamu e-commerce inafanya kwa nafasi gani, ili aweze kuelewa, okay, nikienda Auto Solution itasaidika moja mbili nne saba.
Ndiyo. Kwa wale ambao hawaelewi e-commerce inafanyikaje, tunaweza kutoa mifano kidogo. Nadhani kwa watumiaji wa internet wanaelewa Alibaba inavyofanya kazi, lakini huko tutakuwa tumeenda mbali zaidi. Tuzungumze swala zima la hii miamala ya simu. Mfano, unatumia site inaitwa Yas.
Yes, yeah.
Kuna kiasi chako cha pesa hapa unahitaji kukipeleka maybe Musoma, si ndivyo? Hahitaji kwenda kwenye basi, hahitaji kwenda kwenye ndege, uko ndani, uko bafuni, ile pesa inafika kule. Hiyo ndo e-commerce. Leo mfano uko hapa unahitaji kwenda Sinza, hahitaji kwenda kijiwe cha bodaboda, hahitaji kwenda kijiwe cha taxi. Uko hapa unaingia kwenye simu yako kutumia internet, usafiri na kufikia hapa. Kwa hiyo tunapozungumzia e-commerce tunasema tunalenga kuwafanyia urahisi wafanyabiashara walioko mikoani. Haina haja tena kuja Dar es Salaam, na ndio maana sasa hivi asilimia kubwa haina haja watu kwenda China. Kupitia Auto Solution na mfumo wa e-commerce itakuwa rahisi sana kufanya biashara.
Yeah, okay. Kulingana na soko la ushindani lilivyo sasa hivi, yeye kama Auto Solution imejipanga vipi kuisogelea jamii ambayo mna uhakika hao ndio wateja wenu ambao mnawatazamia?
Kama Auto Solution Limited, baada ya kuona kwamba jamii kubwa inahitaji huduma, Pengine wako mbali kidogo, usafiri ni changamoto, lakini kupitia Auto Solution tukaona kwamba tunaweza kuwafikia kwa sababu pia tunafanya usafirishaji. Pia tuna agents wengi wa usafirishaji ambao ni washirika wetu katika kibiashara, lakini tumeanza kwa hatua nyepesi zaidi kwa kutumia mitandao ya kijamii ambao kwa asilimia kubwa ambao ni jamii kubwa wanatumia mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp, Facebook, Instagram. Na kwa wateja wetu ambao tumelenga kuwafikia ni wale wateja ambao wanatumia WhatsApp. Kwa hiyo tuna group zetu za WhatsApp, tuna group zetu Facebook, ambapo itakurahisishia leo mfanyabiashara isipate tena tabu ya kujua wapi ndapata bidhaa zake. Na uzuri wa Auto Solution Limited, tuna mahusiano ya moja kwa moja na wasambazaji wakubwa. Lengo letu kubwa ni kwamba kumpunguzia urahisi mteja pia na kumwongezea mauzo supply. Kwa hiyo hakuna haja tena ya mteja leo hii. Kuna neno linapenda kutumika na vijana wanasema Iringa.
Okay.
Auto Solution tunatoa huduma hii na kumpunguzia mzigo wa mfanyabiashara.
Ili kumwaminisha mteja anapokuja Auto Solution, nimetazama hapa nikaona kuna transportation, kuna mambo ya real estate. Pengine nyie kama Auto mliona kuna changamoto ipi ambayo inakumba taasisi zingine ambazo zinafanya vitu kama hivi, mkasema sisi Auto tunaenda kurekebisha hapa ili kuifikisha jamii yetu sehemu fulani?
Kikubwa tulichokiona sisi na kuona kwamba kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaita suluhisho hilo. Mfano kwenye real estate kuna swala zima la viwanja na nyumba. Sasa hivi tumekuwa leo hii lenda, kuna Mtanzania yupo nje ya nchi anahitaji kununua kiwanja, haina haja tena kwa sababu upo kule, inaweza kuwa ni vigumu kutafuta dalali. Bado biashara ilivyozoeleka ni kwamba mtu atatafuta dalali aende kufika kwenye eneo ndio biashara ifanyike. Na pia changamoto za madalali zinajulikana kwamba leo hii tuenda bidhaa inauzwa shilingi 5, ila kwa sababu kuna wahusika wengi wanahitaji kupitia hapa kunufaika, kutoka shilingi 5 bei ikawa juu zaidi, kutoka shilingi 5 ikaenda hadi shilingi 10.
Hivi mkakati wenu mkubwa zaidi ni upi?
Mkakati wetu mkubwa ni transparency.
Okay.
Yes.
Kwa
Truth and transparency. Kwa sababu biashara kama biashara inahitaji ukweli, inahitaji uwazi, kwa sababu ni biashara ambayo ni exchange money, hela kwa kitu au kitu kwa pesa. Kwa hiyo kama itakuwa ni biashara iliyojificha haiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo Auto tumeona kwamba kuna haja kubwa na kuhamasisha group kubwa ambalo ni group la vijana ambao ni wafanyabiashara ambao kwa kiasi kikubwa wanapata changamoto ya kujua wapi ni sehemu sahihi kutokana na hii kesi ya mtandao iliyo sasa hivi. Kuna kesi kubwa ya mtandao. Hilo kama Auto Solution, kutokana na ubora na namna bora tunavyoendea soko, cha kwanza tutakuwa na taarifa sahihi.
Katika mipango mikakati ya ukuzaji wa kampuni hii kama Auto, mmejiandaa vipi kucompete na makampuni mengine ambayo tayari walikuwa washaanza kufanya hivi vitu au kucompete na soko la ulimwengu?
Ndiye ndugu mwandishi, mipango ya Auto Solution ni mikubwa sana. Tuna mipango mikubwa mno, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahudumia soko lote la Tanzania na Afrika hapo mbeleni. Na tukiangalia zaidi kwa kuanza, sisi tumepanga kwamba kuhakikisha kwamba tunafikia watu walioko mbali zaidi, nje zaidi na ukaribu wa huduma za biashara.
Unadhani hakuna makampuni mengine ambayo tayari yalikuwa yashaanza hizo taratibu, na nyie kama Auto mmeweka mikakati gani kuhakikisha mnashirikiana na hizo kampuni kuwafikia watu wengi zaidi, kama ulivyozungumza kwamba ndani na nje?
Ndio. Basi tuipate kutambua kwamba tunachokifanya si kipya wala si kigeni, na kuna wengine wameshafanya. Ila Auto Solution tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakusanya yale yote ambayo yalishafanyika Yanafanyika katika sehemu moja, kwa sababu tumeliona soko lina variety of commodity, sivyo?
Okay.
Na unakuta washindani wenzetu wamelenga maybe soko moja, ila Auto Solution Limited tunaenda kuhakikisha kwamba tunaliserve soko kwa ujumla wake. Kwa kifupi, tunaweza kusema Auto Solution Limited inakwenda kuwa ni search engine ya e-commerce kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kwa dhamira hiyo hiyo, unadhani jamii au wateja ambao watakuwa tayari kufanya kazi na Auto wanaweza kunufaika vipi kwa misingi ya elimu na biashara zao?
Wateja wetu watanufaika kwa namna mbalimbali. Cha kwanza, wateja wetu watanufaika kwa kufikia idadi kubwa ya watu kwa muda mchache, kwa sababu Auto Solution ni platform ambayo itakutanisha wafanyabiashara wengi kwa muda mfupi na kwa muda mchache, ila pia itaongeza mauzo kwa wateja wetu kwa sababu itakuwa na wanunuzi wengi kwa wakati mmoja. Ila pia Auto Solution Limited inaongeza urahisi wa kuhakikisha kwamba wateja wetu wapate usumbufu. Ukifanya biashara na Auto, ukifanya biashara kupitia platform za Auto, huduma utaipata hadi mlangoni kwako.
Tunapoongelea ukuzaji wa kampuni au sekta binafsi, yeye kama Auto pengine mmewaza kuingiza bidhaa mpya sokoni ambapo pengine kwa awali zilikuwa zinakosekana kwa wafanyabiashara ili kuongeza sehemu ya vipato vyao na biashara zao kukua.
Bidhaa tunayoileta kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla, cha kwanza kabisa tunaleta ukweli na uaminifu pamoja na uwazi katika biashara. Nikisema hivyo nina maana kwamba tunaleta imani ya watumiaji wengi wa mitandao kupitia e-commerce kuwa na imani ya biashara mtandao, kwa sababu biashara kupitia Auto Solution zitafanyika katika ukweli na uwazi wa hali ya juu na watu wa kuaminika kabisa. Ila si hivyo tu, inaleta mfumo ambao tunasema integrative system ambayo itaweza kukusanya tasnia mbalimbali katika sehemu moja. Hivyo Mtanzania na aliye nje ya Tanzania hatohitaji kuwa na application nyingi, kwa sababu Auto itakusanya wote, kwa sababu itashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba inaleta mfumo bora na urahisi kwa mtumiaji.
Okay, sawa. Naam, tumeingia katika mwaka mwingine wa biashara, Mwaka 2025.
Ndio.
Hii mkie kama wote ambao tunapenya katika soko la ulimwengu, ni malengo gani ambayo kama kampuni mmejiwekea kuhakikisha kwamba mwaka huu unazaa matunda?
Malengo ni makubwa katika kuliendea hili. Lengo namba moja ni kwamba kuhakikisha kwamba walau 20% ya watumiaji wa internet nchini Tanzania wanatumia mfumo wa Auto Solution Limited. Na kama unavyojua kwa takwimu za TCRA, mamlaka ya mawasiliano, watumiaji wa internet wanakadiriwa kuwa watu milioni 33. Kwa mwaka huu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia watumiaji walau 20% ili waweze kunufaika na mfumo wa Auto Solution Limited.
Okay, katika mtazamo huo huo wa malengo ya ukuaji, pengine ni mkakati gani ambao kama kampuni nimetumia ili kuhakikisha nafikia kundi kubwa lolote la watu?
Mkakati ambao tumeupanga kama Auto Solution, hivi ninavyokuambia, tuna wajumbe kila mkoa ambao ni wajumbe wa Auto Solution Limited. Lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba tunawafikia kwa mtandao, pia tunawafikia moja kwa moja. Lengo ni kuhakikisha kwamba tufike kila mahali, tuhudumie kila mahali kwa muda mfupi zaidi.
Okay, sawa. Mchango wa wajumbe na mchango wa kampuni katika ukuaji umelenga vipi kupanua wigo wa wafanyabiashara?
Asante. Lengo la kupanua wigo wa wafanyabiashara, na ndiyo maana katika mambo makubwa tunayoyafanya, tunafanya digital marketing, tunafanya masoko, tunahakikisha kwamba wafanyabiashara kupitia platform zetu za social media wanapata uwanja mpana wa kuweza kutangaza biashara zao, pia kuhakikisha kwamba wanaweza kujulikana wanafanya nini, kwa sababu kuna wafanyabiashara wapo wengi, lakini wanajulikana ni wachache, wale ambao wanaweza kuwa na nguvu ya kujitangaza. Auto Solution Limited tumebeba jukumu hilo kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ni sehemu sahihi ya kupata na kuweza kuwafikia wateja wengi zaidi.
Tunapobeba maono ya kuhakikisha kundi kubwa la watu au kampuni sehemu fulani, ni dhahiri kuna changamoto.
Ndio.
Pengine kama Auto mmekabiliana na changamoto zipi, rasilimali zipi ambazo zinakwamisha mipango yote hii ambayo pengine ilikuwa tangia mwaka jana tukasema mwaka huu ni lazima itekelezwe?
Changamoto ni nyingi kama inavyojulikana, changamoto zipo nyingi, lakini kikubwa, changamoto kubwa nadhani ni swala la kimfumo na system, kwa sababu tunapozungumzia kitu kikubwa kama hichi, kitu kikubwa na namna hii, ni namna gani system umeweka urahisi wa kuyafanya haya mambo. Labda tulikuwa na mfumo, tungekuwa na laboratories kubwa za nchi za serikali ambazo zinaweza kucollaborate na private sector, ingekuwa ni rahisi zaidi, lakini inatuia vigumu, ni nani ni yupi wa kufanya na inakuwa ni shida sana kidogo. Kwa hiyo bado tunapata hiyo changamoto, ndoto hii kubwa, ni nani anaweza kuwa ni mshirika bado. Na sisi kama Auto Solution lengo letu kubwa, kwa sababu ni mfumo wetu sisi ambao utafanya kazi Tanzania na Afrika kwa ujumla, hatujaona bado tija au haja ya kuweza kupata utaalamu kutoka nje. Tunatamani sana kila kitu kifanyikie hapa hapa kwetu Tanzania.
Uwepo wa mfumo bubu kati ya serikali na makampuni binafsi umeshusha vipi thamani ya makampuni ambayo yanaanza ili kuendeleza ile nafasi ambayo kama waanzilishi wanakuwa wameitegemea?
Tunapata changamoto kubwa kwa sababu tunashindwa kupata ile direct assistance kutoka kwenye wizara yetu, kwa sababu sisi tuko kwenye wizara ya viwanda na biashara. Kwa hiyo unakuta hasa kampuni zinazoanza zenye malengo makubwa nyingi, unakuta wanafanya juhudi waanzilishi wenyewe, wengine wamefanikiwa na wengine hawajafanikiwa, na hii inaleta dhana ngumu sana kwamba swala zima la kujiajiri ni swala gumu, kwa sababu sapoti ni ndogo sana. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanzilishi ndo afanye kila kitu hadi kampuni isimame, na kwa sababu unakuta asilimia walio wengi mitaji changamoto.
Okay.
Ndio.
Ukiwa kama mfanyabiashara au mkurugenzi wa Auto Solution, unadhani kipi kifanyike ili kuondoa changamoto ambayo ipo katikati?
Yes, cha kufanyika kikubwa ni kwamba cha kwanza kabisa sisi ni watoto, ni watoto ambaye tuna baba, baba yetu ni serikali. Hivyo serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, nadhani kuna uhitaji wa kuwa na sera. Ienda sera zipo, ila utekelezaji wake umekuwa ni mgumu. Kuwe na tume maalum ambayo itakuwa inafika moja pamoja sekta binafsi. Pia hiyo tume nadhani iunganishwe pia na BRELA, kwa sababu BRELA ndio kila siku makampuni mafunguliwa, ili kuwe na uendelezo mzuri. Kampuni imefunguliwa, BRELA wataleta ripoti hii kampuni ipo au haipo, sio vizuri. Kwa mifumo ile ya serikali ikiweza kufanya kazi kwa namna hiyo, tunaweza kuwa na wafanyabiashara wengi kwenye biashara wakubwa, kwa sababu kutakuwa na maendelezo mzuri na serikali atakuwa ni mlezi wetu sisi, ili tuweze kutatua changamoto ambazo serikali kwa namna moja ama nyingine inafanya juhudi kila leo, lakini bado hajatatua changamoto za ajira.
Ukiwa kama mkurugenzi wa Auto Solution Limited, ni mikakati gani ambayo kama kampuni mmejiwekea kuhakikisha kwamba ukuaji unakuwa ni wa kudumu na wa muda mrefu?
Kama kampuni tuna mikakati. Kama kampuni tumejipanga kuhakikisha kwamba tutahudumia soko kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo ndani ya management yetu hilo tumeshaliweka vizuri, ni kuhakikisha kwamba kama kampuni, kwa sababu kikubwa kinachofanya kampuni dumu cha kwanza ni uchumi. Kwa hiyo kama kampuni tumeweza kuhakikisha kwamba swala la kiuchumi tumeliweka vizuri na kuwa na ushirika zaidi na taasisi mbalimbali za kifedha, pia kutumia vyanzo vyetu vya ndani kuhakikisha kwamba kampuni ina uchumi wa kuweza kusustain. Pia Swala la kwamba tutakuwaje kwa muda mrefu, cha kwanza kama kampuni tumetengeneza mfumo wa establishment katika kila nyanja katika nchi hii.
Ni vigezo gani kama kampuni ambavyo mnavitumia kwa ajili ya kugundua kwamba mipango yenu inakuwa ina mafanikio?
Vigezo tulivyoviweka sisi kama kampuni kuhakikisha kampuni yetu inakuwa, cha kwanza tunaangalia efficiency ya watu tunaofanya nao kazi, kuhakikisha kwamba yale malengo tuliyoweka, je, yanafika kwa muda mwafaka au kila siku anachelea kufikia ile malengo tuliyoweka. Kicho ni kitu namba moja na ndio ticho tunachokifanyia kazi, efficiency in productivity.
Ni mitazamo gani ambayo kama kampuni mnayo kwa baadaye?
Yes, kama kampuni mpango tulionao na vision tuliyokuwa nayo, cha kwanza ni kukusanya soko lote kuwa soko moja. Sijui unanielewa vizuri. Kwa lugha nyepesi tunasema tunalenga kuwa search engine ya biashara. Yaani leo hii mtu atakapoingia Auto Solution iwe ni sehemu ambayo atapata kila hitaji analolihitaji. Ndiyo, pia ndo mpango tulionao na tuko katika harakati na tuko katika utaratibu wa kuandaa application ambayo itaweza kufanikisha hayo, pia inaitwa app.
Wow. Naam, kwa maelezo yako mazuri kuhusu mikakati ambayo mmejiwekea kama kampuni, pengine kwa mtu ambaye angependa kuifahamu wa zaidi Auto Solution inajihusisha na nini, ungependa kumwelezea kwa namna gani?
Auto Solution Limited ni kampuni inayojihusisha na biashara mtandaoni au biashara ya e-commerce. Lengo la biashara hii ni kuhakikisha kwamba inapunguza mlolongo wa ufanyaji wa biashara katika sekta mbalimbali, katika sekta ya usafirishaji na usafiri, katika sekta ya real estate na sekta mingine zote. Na lengo hili ni kutokana na kuwa na tatizo kubwa la ajira, hivyo watu wengi wakuwa wanajihusisha na biashara, kwa lugha mtaani tunasema madalali, lakini haimaanishi Auto Solution Limited imekuja kuwatoa madalali, ila imekuja kuleta mfumo sahihi wa ufanyaji kazi na madalali hao. Hilo Auto Solution Limited tupo kutoa suluhisho wa kibiashara kupitia mtandaoni. Ofisi zetu zipo Kinondoni B, njia ya kwenda mahakama, karibu kabisa na ofisi za OSHA. Tunapatikana floor ya pili. Pia unaweza kutembelea katika social media zetu Auto Solution Limited. Tupo Instagram, tupo Facebook, tupo TikTok na kwenye magrupu yetu ya WhatsApp.
Naam, hii hapa ilikuwa ni The Glitch ya Marble Africa. Langu jina ni Nazareth Kane, nilikuwa na mkurugenzi mtendaji wa Auto Solution Limited. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa nyingi zaidi.